Paula ni kama ameanza kupagawa hivi, ni kama ameanza kuonyesha wivu kwa mama yake kutokana na maisha ambayo amekuwa akiyaishi sasa hivi, maisha ya kitajiri, maisha fulani hivi amazing. Anatamani hata pengine haya maisha ambayo anayaishi huyu Kajala, pengine angekuwa anayaishi yeye mtoto. Yeye unafahamu damu ni changa. Sasa inakuwaje maisha ya raha hayo aje kuyaishi mama ambaye tayari ana umri wa miaka 39 huko na mambo mengine kama hayo. Umri kama wa Paula kwa sasa ndio wengi sana wangependa kumuona katika mazingira hayo. Ni kama vile ambavyo alikuwa akifanya na Harmonize na Rayvanny kipindi cha kwanza kabisa cha mahusiano yao. Ni vitu ambavyo wengi sana walikuwa wanavipenda. Kila kukicha unamuona Rayvanny na Paula sehemu hiyo wamevaa sare, wamefanya nini. Yale ndo maisha ambayo wengi walikuwa wanayapenda. Sasa hivi unaona kabisa mama kama kampiku hivi mtoto, alafu mtoto hatumuelewi yuko na nani, mbona anamficha ficha, alafu sio kipindi cha kufichwa. Unaelewa, yani katika umri wa Paula watu wanasema nini, huu ndo umri wako wa kula bata we binti. Inakuwaje sasa alafu mama anaishi yale maisha kule kiasi cha kwamba hata yeye yani vile ambavyo anamposti mama yake, yani watu wanaona kama ni mbona kama Paula anaumia sana ya maisha ambayo amekuwa akiishi mama yake. Maana mama anapata raha uzeeni. Miaka 39, japokuwa sio uzee hivyo, lakini maisha ambayo anaishi ama vitu ambavyo anafanyiwa na Harmonize, da, unaweza ukasema jamani, mganga ambaye amemwendea ama mganga ambaye anamtumia Kajala, watu natamani wengine tumjue, maana amekuwa na life fulani vya amazing. Ukiachana na umanager, ukiachana na vitu ambavyo amekuwa akipewa, lakini kama unavyoona sasa hivi kuna picha kadha wa kadha ambazo Kajala na Harmonize wanatupostiwa akiwa sehemu kadha wa kadha za starehe. Tuliwaona kipindi kile wakiwa Serengeti, lakini this time wamerudi tena, wameenda tena, wako wapi? Ni Manyara ama ni wapi? Of course wanashare picha wakiwa mara swimming, wakiwa mara wapi. Sasa kuna hiyo picha ambayo Paula naye ametia neno hapo. Sasa can you imagine Paula angekuwa ni mtu ambaye ana ikasirikia mahusiano pengine ya mama yake pamoja na Harmonize, sidhani kama angekuwa na comment ama anaweka chochote katika posti ambazo anaona kabisa kwamba hizi picha pengine amepiga Harmonize, hizi picha amezipiga kipindi ambacho mama yangu yuko na Harmonize, sasa kwa nini ni support mimi? Lakini tumemwona Paula mara kwa mara anakuwa anazifagilia sana zile bata ambazo Kajala anazila. Yaani ile siku ambayo Harmonize alishare picha ama Kajala mwenyewe alishare picha wakiwa kule, mama yake akiwa amevaa zile nguo za kuogelea, Paula alimposti mama yake, kuna kitu akaandika. Lakini hatujakaa sawa tena, kuna hii posti hapa ambayo Paula ameweza tena kumposti mama yake siku ya leo. Kuna posti fulani ambayo Kajala ameweza kuishare kwenye Instagram page yake akiwa yupo kwenye lile sijui gari linaitwaje kitaalam, sijui ile la kuogelea, ni kama ndani bado wapo huko huko ambako anakula bata yeye na Harmonize. Sasa Paula aliweza kushare hiyo picha then akasema ila jamani, au basi Kajala. Yani aliweka za kuweka hiyo, yani ni kama amesikitika ama ni kama kuna kitu hivi anakiwaza, yani the way mamake ile bata analolila, vitu ambavyo amekuwa akivifanya sasa hivi. Mama akasema ila jamani, kwa kama emoji ya kucheka hivi na emoji ya makopa, afa akasema au basi. Sijui alitaka kuzungumza nini, lakini the way alivyoandika unaona kabisa ni kama anateseka hivi. Namuona mama ana enjoy afu katika umri ambao da, yani hata bado hata angekuwa ni yeye. Lakini unafahamu kila mmoja na maisha yake sasa hivi. Yani Paula ni kama naye ameshaanza kuishi maisha ya kiutu uzima, yani ni yeye mwenyewe. Utajua wewe utakula nini, utajua wewe utavaa nini, sisi ndio tumesha kuachia nyumba hiyo hapo, na kama ni pesa tutakupa sawa, lakini maisha yako wewe mwenyewe. Ni tofauti na kipindi kile tunamuona Harmonize, Kajala, Paula. Ina maana hata hizo sehemu ambazo tunamuona sasa hivi Harmonize na Kajala, ingekuwa kipindi kile tungekuwa tunaona wote, maana hakuna safari yoyote ambayo Kajala alikuwa anaenda bila kumwacha mtoto wake. Kwa sasa hivi kuna kitu ambacho amejifunza, ndio maana Paula anakuwa anaachwa. Yes, wao wenyewe tu wanaenda huku na huku, Paula akiwa anaendelea na mambo yake mengine, kwa sababu hawataki tena kumuhusisha huko, skendo zikawaka tena juu yake. Lakini yamekuwa ni maisha ambayo yanamuumiza Paula, licha ya kwamba anaonekana kuzoea kuonyesha ukakamavu, lakini kuna muda kama karoka kanamuuma hivi, anatamani si ningemkubali Harmonize kweli na mimi ndo ningekuwa na maisha haya. Lakini je, mamake angemfikiriaje? Unajua kuna namna fulani unaweza ukatamani sana, lakini unafikiria kwa upande mwingine, maana yeye alifanya yale yote kwa sababu anampenda mama yake na hakutaka hayo yote yaweze kutokea. Na Harmonize ama Kajala ni kweli alikuwa anampenda Harmonize, na ndio maana hata mara baada ya kurudiana tumeona wakiendelea hivyo na wanaendelea vizuri kweli kweli na mahusiano yao yanakuwa inspired. Lakini Harmonize amekaa kwa kutulia, yaani tuseme huenda amepewa wosia huo ama amepewa Namna fulani hivi ya sheria na Kajala kwamba sawa tunarudiana, lakini naomba uwe mbali na mtoto wangu na hata mtoto wangu pia atakuwa mbali na sisi. Yani tutatengeneza maisha fulani ama mazingira fulani hivi ya kuwa mbali mbali ili yale mengine yasiweze kujirudia. Na ndio maana hata Harmonize amekuwa hata kama akimposti ama akifanya chochote juu ya Paula, amekuwa yani si mtu wa kuzungumza sana juu ya Paula, yani ni kidogo sana, then anapotezea, anakuwa anapata muda zaidi na huyo girlfriend wake ambaye ni Kajala. Jamani, mambo hayo. Sasa kitendo cha Paula kumposti mama yake akiwa hizo sehemu na baba yake, japokuwa sio kwamba Harmonize anaonekana hapo, ni yeye tu mwenyewe huyo Kajala, lakini ni picha ambazo naona kabisa location sawa, ama location ni ile ile, ama ni sehemu ambayo yuko na Harmonize. Kwa kitendo cha yeye kufanya hivi ni kama kawivu fulani hivi watu wanakatafsiri huko. Yaani kama ni kawivu fulani, na the way anaandika anasema, ila jamani, mama anasikitika, anasema mama unakula bata wewe, mama una enjoy wewe, mama wewe wewe. Ndio hivyo sasa, hakuna namna. Paula ameamua kuyaishi maisha hayo, na hatuwezi kusema kwamba hana mtu, huenda na mtu na the way unavyomwona Kajala hawezi kuwa na mtu, I mean Paula hawezi kuwa na mtu ambaye hana kitu. Yaani ni huenda yupo kwenye mahusiano fulani vya amazing, ila tu ameamua kutoya expose ama kuonyesha ili tu watu wasiendelee kumdisi ama ni nini, lakini watu wanasema umri wako Paula, wewe ndo tungepaswa kukuona ukifanya hivyo na sio mama yako na huyo Harmonize. Japokuwa watu wanapenda kweli kuona vitu kama hivyo. Sijajua kwa upande wako mtazamo wako ni upi kupitia hili. Je, Paula anapaswa kuonea wivu mahusiano ya baba yake na mama yake? Lakini kwa umri wa Paula jamani, miaka 20, lazima, maana pale damu inachemka. Yes, mihemko ipo. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi na ndio maana wameepusha vishawishi vya kutokukaa pamoja. Yaani Paula anakaa huko na Kajala ameshahamia mazima kwa Harmonize, ili mradi tu kwa sababu anajua yule ni mtu mzima, bora hata angekuwa Zuu kwamba yani hadhuriki chochote, lakini sasa yule binti mkubwa kiasi kile, jamani, after ameshawahi kushuhudia vitu vingine vya huyo Harmonize, kwa unaona kuna maisha fulani hivi ambayo lazima waweke mipaka ama wafanye kama wajuani ili maisha mengine yaendelee. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hiyo. Mary Joseph nikuta.